Hii maisha ya Kenya hii. Hebu nipigie tena Mungu tuone mambo asiaje. Hey! Halo Mungu. Hey! Hakuna unajua ni bahati Mungu nimekupata saa hii tena. Unajua last week uliniambia niende niambie Wakenya wote waache kulia ati Kasongo ameumiza, waende kanisa waombe, waweke maombi sana ndio wafanikiwe. Juu wanatembea barabara wanalia kila siku Kasongo, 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 Kasongo. Hadi mimi nashindwa. Kasongo ni binadamu kama hao. Kwani Kasongo amewafanya nini? Hey! Oh Mungu, oh nimekuelewa Mungu. Waende kanisani, si ndio? Alafu Mungu unajua hapa duniani Bwana Mungu, hii mateso imekuwa mingi, shida zimekuwa mingi hapa duniani Mungu. Yaani sielewi Mungu vile mambo yanaenda Mungu.
Hata simu haraka, hata simu haraka. Wewe kwa nini unachezea ni Mungu? Mbona unachezea jina la Mungu?
Mimi naongea na Mungu.
Unaongea naye aje?
Mimi napigia Mungu simu mashida iko hapa Kenya sana.
Mashida iko Kenya.
Si ndio?
Wewe nyamaza wewe. Wewe kazi fanya huko unakuja kuingilia.
Mbona afande unaingilia kazi ya wenyewe?
Wacha kuchezea Mungu eh.
Mimi napigia Mungu simu ili tupate usaidizi hapa Kenya anaumiza watu.
It is against the law kuchezea religion ya Mungu. Kama wewe si Mkristo wacha.
Sasa kama Mungu aga ananiambia kama Mungu ananiambia Wakenya waombe.
Toka hapa, toka. Peleka ujinga huko. Usichezee Mungu hata mimi ni Mkristo. Usione nafanya kazi ya Wacha kuchezea Toka hapa, enda kabisa.
Sasa afande, mimi nikipigia Mungu shida iko wapi?
Unachezea Mungu kwa nini? Hii ni nini? Umama wewe unakuja unachezea jina ya Mungu hapa. Eh? Wewe, fanya kazi yako. Utatoa mpaka hizi mkono. Wewe fanya kazi wewe.